Huku maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 yakizidi kupanda, kaunti ya Nakuru imetoa tahadhari baada ya watu 34 kuripotiwa kufariki katika kipindi cha wiki moja katika kaunti hiyo. Haya yanajiri huku Kenya ikipokea dozi 182,000 za chanjo ya AstraZeneca kutoka kwa serikali ya Ugiriki. Elphas Lagat alikuwepo, hapa taarifa yake.
Ni shehena itakayopiga jeki juhudi za taifa la Kenya za kutoa chanjo kwa wananchi wake. Dozi hizi takriban 180,000 kutoka Ugiriki zikipokewa mapema hii leo na Daktari Willis Akhwale, mwenyekiti wa jopo la chanjo la COVID-19.
This is a good gesture, and it's the way the world should look at this. Nobody is safe until we are all safe. So we all need to move towards where the other countries are.
Kenya imepokea chanjo hizi za AstraZeneca kupitia ufadhili wa Muungano wa Ulaya, taifa la Ugiriki likiashiria kuwa liko tayari kushirikiana zaidi na Kenya kudhibiti makali ya COVID-19.
Allow me to thank the Ministry of Health of Kenya for delivering, together with the Greek Ministry of Health, this task.
We are supporting the transport of vaccines that any of the member states provide. So the largest part of the transport costs of the vaccines was done by the European Union. And so that was the first one here was now the Greek vaccines.
Huku hayo yakijiri, gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui ametoa tahadhari kuhusiana na janga la corona baada ya watu 34 kufariki katika muda wa wiki mbili zilizopita katika kaunti hiyo.
Tunataka kuchukua nafasi hii kwanza kutoa tahadhari kwa wakaaji wote wa Nakuru kuweza kutambua kwamba ugonjwa umerudi. Hii awamu ya nne, the fourth wave, imekuja kwa njia ya kipekee.
Katika takwimu za leo, watu 1561 wameambukizwa COVID-19, kiwango cha maambukizi kikiwa asilimia 15.5 kutokana na sampuli 10,072 zilizopimwa ndani ya saa 24. Wagonjwa 31 wameaga dunia, mmoja hii leo, huku 30 wakifariki katika siku tofauti. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.